West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, hali zako vipi? Zangu shwari, bado zi shwari. Kwa kwamba ndio unaungana nami, basi karibu katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya Dawati la Lugha leo Jumamosi tarehe 1 Septemba mwaka 2018. Ndivyo hivyo basi, mwaka unasonga kweli kweli bwana. Rafiki yako nilimwona bwana, Kiingereza anakijua,
Rafiki yangu yupo yule bwana.
Rais Uhuru Kenyatta bwana, Kiingereza si mbaya eh?
Yule bwana ni mzungu bwana. Yule anafaa bwana. Hawezi kusita sita Kiswahili
Sasa kuna jamaa anaitwa Julius Malema, kiongozi wa upinzani Afrika Kusini, anapendekeza kwamba bara la Afrika tuweze kutumia Kiswahili bara zima, kando na kuweza kuzindua vile vile sarafu za kuweza kutumika kote barani Afrika.
kusini. Itakuwa vizuri, tutakuwa tumemtupa mkoloni na chochote chake, kwa sababu Kiingereza pia bwana chatufinya kidogo.
Aha. Aha. Aha.
Ndio.
Mbona ninanusa umalema ndani mwako?
Ya, namuunga mkono.
Upinzani hivi.
Si upinzani.
Kwa hivyo tukutarajia ndani ya
La mama ni tamu hata kama ni la mbwa. Nilisema hivyo wakati ule.
Karibu sana Mwalimu Joseph Otieno, mwalimu katika St.
Sasa.
Joseph Mumias, bila shaka mmoja wa maguji wetu hapa katika lugha tukufu ya Kiswahili katika kipindi hiki Dawati la Lugha, anatufaa sana katika kuweza kukuza lugha hii kundadhi. Karibu sana mwalimu katika kipindi hiki. Kwa kawaida sehemu hii tunaangazia fasihi simulizi, fasihi andishi. Tumekuwa tunaangazia vitabu mbalimbali tahiniwa, hadithi fupi, Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Jumamosi iliyopita tuliangazia Kidege kama sijakosea.
Ndio.
Na tumekuwa tunaangazia wakati ule mwingine tuliangazia hadithi ya Tumbo Lisiloshiba, japo katika hali ya kurejelea kwamba kwa sababu awali tulikuwa tushaangazia hadithi hizo zote na tukazihitimisha. Walimu wako mbioni, na sio walimu tu wa sehemu hii, ila sehemu zile nyingine vile vile kuweza kupiga mbizi, kuweza kujua ni sehemu ipi ambayo labda huenda ina utata ama ambayo huenda inatabiriwa zaidi. Sehemu zote bila shaka zinaweza zikatainiwa, lakini kuna baadhi ambazo zinatabiriwa zaidi kwamba labda hazijatainiwa kwa muda, huenda zikatainiwa katika mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo tarajia kuweza kuyapata mengi tu katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Mwalimu Otieno, bahari mbalimbali za lugha ama za ushairi, tulikuwa tumegusia sehemu hiyo.
Ndio. Za ushairi.
Kwa hivyo labda tutaanzia pale pale katika kipengee hiki cha ushairi, kisha tutakuwa tunaangazia uhuru wa mshairi na vile vile muundo ama umbo la shairi. Bahari tuanzie pale pale.
Ndio, tulikuwa tumeanza kuzungumzia mambo ya ushairi wakati uliopita, na natumai kuna hatua ambayo tulikuwa tumepiga tukamwacha mtazamaji wetu ikiwa tumerejelea maombi ya kuweza kurejelea hadithi kadhaa katika diwani Tumbo Lisiloshiba.
Naam.
Sasa tunarudi tena pale kuhakikisha tunanoa zaidi sehemu hii ya mashairi, hasa kwa wanafunzi wa shule za upili.
Naam.
Mashairi yakisiwa kuwa huenda tunaweza kuyafanya kama maswali ya lazima kwenye mtihani wa kitaifa mwaka huu. Na ikiwa atafanya kama swali lazima namba 1, basi kutakuwa na hali ambayo itamsukumia mwanafunzi kuwa swali ambalo lazima atalichagua kujaza nafasi ya maswali 4 lazima litakuwa swali la ushairi. Sasa kwa hivyo ni vyema tuhakikishe kuwa kila mwanafunzi anajitahidi kujiandaa vilivyo, na ni vizuri pia walimu kuandaa wanafunzi vilivyo. Sasa tulitaja bahari, tukasema wakati uliopita kuwa bahari ni mgawanyiko au ni aina mbalimbali ya mashairi ambayo ni mashairi ya arudhi. Na nasisitiza mashairi ya arudhi kwa sababu tuko na mashairi mara mbili, tuko na shairi huru na shairi la arudhi, ambapo mashairi huru ni yale ambayo yalikuwa yakitungwa bila kuzingatia sheria za utunzi.
Naam.
Hazina mpangilio mzuri wa beti, kuna idadi sawa mishororo, mizani, hakuna ule utoshani, hakuna ule urari wa vina. Au mashairi ni huru. Sasa hapa tunazungumzia mashairi ya arudhi ambayo yametungwa kwa kuzingatia sheria au kanuni za utunzi. Sasa bahari ni aina hiyo ya mashairi. Tulisema kuwa bahari za ushairi zimegawanywa kwa kurejelea vigezo tofauti tofauti.
Naam.
Kuna kuainisha bahari kwa kurejelea kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti. Wapata tathbina, tathnia, tathlitha, tarbia, tahmisa, kuna mashairi mengine mpaka ukumi. Sasa hapo tumeangazia idadi ya mishororo katika kila ubeti. So utapata mara nyingi sana wanafunzi wanapata tathlitha na tarbia katika karatasi zao na mazoezi yao ya kila siku. Hapo inahitaji tu unahesabu 1 2 3. Kama ni 3 tathlitha, na utataja tathlitha sababu kuna mishororo mitatu katika kila beti. Tarbia 1 2 3 4, sababu kuna mishororo minne katika kila ubeti.
Ubeti. Naam.
Sasa hicho kigezo Ni chepesi kwa sababu kinapatikana katika utangulizi wa ushairi, kazi ya kidato cha kwanza. Kigezo cha pili cha kuainisha bahari ya ushairi ni idadi ya vipande. Shairi liko na vipande: ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Na hivi vipande utakuta vinatenganishwa kwa kutumia alama ya koma. Hasa ikiwa shairi lako lina vipande, kipande kimoja, hautapata ule mgawanyo, koma haitakuwepo. Vipande viwili katika kila mshororo, kuna mgawanyo mmoja pale katikati. Vipande vitatu, kuna mgawanyo wa kwanza na mgawanyo wa pili, ili kubainisha kipande cha kwanza ambao ni ukwapi, cha pili utao na cha tatu mwandamizi. Kisha migao hizo koma karibia tatu, utapata kuna vipande vinne. Sasa shairi lenye kipande kimoja, ule mshororo haujagawanywa katika vipande viwili, hilo shairi twaliita shairi la utenzi. Kipande kimoja katika kila mshororo. Shairi hili utapata liko na urari wa vina na urari wa mizani. Kwa hivyo lazima litatungwa kwa mujibu wa sheria za utunzi, ndipo tutaliita kuwa ni shairi la utenzi.
Naam.
Na pili, shairi la kipande kimoja, cha kwanza ukwapi, cha pili utao. Shairi la vipande viwili katika kila mshororo, ili shairi twaliita mathnawi. Kwa hivyo unapoulizwa hili shairi la bahari gani, kwa kuzingatia kigezo cha idadi ya vipande utasema ni mathnawi, kisha utoe sababu kwa kusema sababu liko na vipande viwili katika kila mshororo, ukwapi na utao.
Katika kila mshororo. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi utakuwa sawa. Shairi la tatu la ukawafi. Ukawafi ni kipande cha kwanza kipo, cha pili kipo, cha tatu. Shairi lina ukwapi, utao, mwandamizi. Kwa hivyo shairi likiwa na vipande vitatu katika kila mshororo twaliita bahari hiyo bahari ya ukawafi. Kisha mwisho katika kigezo cha idadi ya vipande tuko na marbawi. Vipande ni vinne: ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo. Twaliita marbawi. Na ambapo mashairi hayo si ya kawaida, ni nadra sana kuyapata hasa kwa watunzi wa kisasa. Yanapatikana katika mashairi yaliyotungwa na watunzi wa kitambo kina Shaban Robert, utapata wanatunga mashairi kama haya. Ama ukipata Malenga wa Vumba utapata Oke Tamani ametunga mashairi kama haya. Sasa kwa hivyo tutaita marbawi, vipande vinne katika kila mshororo. Kwa hivyo hicho ni kigezo cha pili.
Cha pili. Na labda pale pale katika vipande vilivyopo katika mshororo, pana swala zima la kibwagizo.
Ndio.
Kibwagizo kinachukuliwa kama mojawapo, ama kwa mfano uone shairi lina vipande vitatu vitatu katika kila mshororo, isipokuwa sehemu hiyo ya kibwagizo, labda kibwagizo ni kipande kimoja ama vipande viwili, japo pana mtiririko fulani kwamba mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama shairi ni tarbia, ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu ni vipande vinne vinne ama vitatu vitatu, isipokuwa kibwagizo.
Kibwagizo. Kipande kile cha mwisho. Unajua kitakuwa kibwagizo kama kitakuwa kimerudiwa rudiwa, na kisiporudiwa rudiwa kitakuwa ni kituo. Kwa hivyo nataka hilo swali pengine ungesema ingekuwa ule mshororo wa mwisho angalau umefupishwa, una vipande viwili ama kipande kimoja mbali na mishororo mingine, basi ili shairi bado litakuwa la mathnawi, litakuwa la ukawafi au litakuwa la marbawi.
Naam. Naam.
Sasa tunaangalia mkondo ambao unajitokeza mara nyingi, beti nyingi, mishororo mingi iko vipi? Unaona? Lakini sasa kuja kwa kipande tena cha mshororo wa mwisho, tutakuwa na sehemu nyingine tena ambayo tutakuja kutaja tena bahari kama hiyo.
Aha, naam, naam, aha.
Kisha kigezo cha tatu, tuko na kitu ambacho tunaita mtiririko wa vina. Tulionyesha mtiririko wa vina hapa, tunamaanisha vina vinafanana kuanzia mwanzo hadi mwisho, vyaweza kuwa vya kati, vya mwisho au vyaweza kuwa vyote. Sasa katika kigezo hiki tuko na bahari tatu. Shairi la kwanza ni lile shairi ambalo utapata vina vya kipande kimoja vya kati vinatiririka vyote mpaka chini, vya mwisho pia vinatiririka mpaka chini. Kwa sababu vina hivi vyote vinatiririka, kutiririka ni kule kufululiza, kuna fululiza kule mfanano wa vina. Shairi hili tutaliita mtiririko kwa sababu vina vyake vinatiririka. Na tulijaribu kusaidia wanafunzi fulani ambao walikuwa wakiuliza maswali, je, ikiwa vina vya kati ni ta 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 mpaka chini, alafu mwisho ni na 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 mpaka chini, kisha ule mshororo wa mwisho ndo ukawa tu na li, basi shairi hilo bado tutaliita mtiririko? Ndio, tutaliita. Kutiririka hapa ni kuwa Vina vya ubeti wa kwanza vinafanana vya ubeti wa pili na vya ubeti wa tatu na vya ubeti wa mwisho. Kwa hivyo ule mtiririko ni kule kufanana kwa vina katika beti hizi zote. Kisha bahari ya pili katika kigezo ni ukara. Ukara ni shairi la aina gani? Ukara ni shairi ambalo utasema kipande kimoja vina vyake vitatiririka, ilhali kipande kingine vina vyake vitatofautiana. Vina ambavyo vinatiririka au vinavyotofautiana vyaweza kuwa vya kati au vyaweza kuwa vya mwisho. Mara nyingi wanafunzi wanapenda kutoa kauli yao kwa kukimbia kuangalia tu vile vina vya mwisho. Mtu akishaona vile vina vya mwisho havitiririki kamwe, anaanza kulitoa shairi hilo katika kitengo cha ukara, bila kusahau kuwa pengine vile vya kati vimewekwa pale vyatiririka.
Naam.
Kwa hivyo ukara shairi ambalo vina vyake vya kipande kimoja vinatiririka, ilhali vipande vingine havifanyi nini? Havitiririki. Kisha bahari ya tatu na mwisho katika kigezo hiki kuna lile shairi ambalo tunaliita ukara guni. Ni ule ukara ambao ni guni, hauna mtiririko wowote wa vina. Utapata vina hivi vya kati havitiririki, vya mwisho pia havitiririki. Shairi hilo twaliita ukaraguni, na bado usisahau limezingatia sheria zote za utunzi. Kuna urari wa mizani, kuna mpangilio mzuri wa mishororo na kuna vile beti pia iko sawa. Kwa hiyo shairi hilo twaliita ukaraguni.
Naam. Pana maswali kadhaa pale na najua mwanafunzi ana maswali hayo.
Ndio.
Kwamba ubeti wa kwanza vina vya kati ni na pa ta kuteremka. Ubeti wa pili vivyo hivyo na pa ta. Ubeti wa tatu na pa ta mpaka mwisho.
Ndio.
Shairi hilo
Kwanza hatuwezi kuliita kuwa vina vinatiririka, kwa sababu tayari kutiririka kwa vina ni nini?
naam.
Kutiririka kwa vina namaanisha ni li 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 katika huo ubeti, kisha ikakaririwa hivyo katika ubeti wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Tayari wakishaleta na, walete pa, walete ta, tayari kuna kutoria.
Kwa hivyo haijalishi hilo litarudiwa mara ngapi, tayari hapana.
Haijalishi hata warudie mara milioni 1 kwenye kurasa ngapi, basi bado shairi hilo litabaki tu kuwa haitakuwa mtiririko.
Naam. Naam. Kabla kigezo kingine, shairi vina vya kati vinafanana japo si katika shairi zima, katika ubeti, kwamba ubeti wa kwanza ni na na na, ubeti wa pili ni pa pa pa, ubeti wa tatu li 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 na kadhalika. Shairi hilo tunaliweka wapi bila kujalisha, inaweza ikawa kati ama ikawa mwisho,
Hiyo ni ushairi ni ukaraguni.
bado ni ukaraguni.
Ukaraguni kwa sababu kumbuka maelezo yetu, vina havitiririki katika beti zote, si katika mishororo yote.
Aha, naam.
Na nikisema mtiririko, vina vinatiririka katika beti zote, si katika mishororo yote. Kwa hivyo hapa ulinganuzi wetu si kwa mishororo, tunalinganisha katika beti.
Naam. Aha.
Ikiwa tutalinganisha katika beti na tupate ule usawa ambao upo mpaka mwisho, basi shairi letu litakuwa mtiririko. Lakini ikiwa kutakuwa mshororo peke yake, mishororo peke yake inagongana, vina vyake havifanani, havitiririki, basi shairi hilo la ukaraguni.
Ukaraguni huo. Ila mshororo wa mwisho kidogo huwa tunausamehe ama inakuwa vipi? Kwamba ni ma ma ma, ule wa mwisho ni pa, kisha ubeti wa pili ma ma ma, ule wa mwisho ni ta, kisha ubeti wa tatu ma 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 ma, inajirudia katika mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukichukulia ni tarbia. Alafu ubeti wa, ama mshororo wa nne ni tofauti pale ni
Wa mwisho. Sawa, swala hilo natumai nimejaribu kulirejelea kidogo. Sikiza mwanafunzi, na natumai ameuliza kwa manufaa yako, kwa sababu hana mtihani wa kufanya. Sasa ikiwa ubeti wa kwanza ma ma ma, hiyo ni mishororo mitatu ya kwanza, pale kukawa ka ka ka, mshororo wa mwisho ta.
bila shaka.
Ubeti wa pili ma ma ma, ka ka ka, mwisho ta. Unajua vile vina vya ubeti wa kwanza ndivyo vina vya ubeti wa pili na ndivyo vina vya ubeti wa tatu, vinakaririwa.
Aha, aha.
Kuvikariri ni kuvitiririsha. Vinapotiririshwa basi shairi hili litakuwa mtiririko, kwa sababu vina vya mshororo wa mwisho ndivyo vilivyo katika mshororo mingine ya mwisho kwenye beti zingine.
Aha.
Sawa, natumai tumepatana.
Aha. Kwa hivyo mshororo wa mwisho vile vile ukibadilika badilika, shairi hilo linakuwa limeondoka katika mtiririko.
Lakini sasa mshororo wa mwisho ukiwa hapa ni ta, huku linakuwa ni la, basi hilo shairi tutaliita mtiririko, tutaingiza tu katika ule ukaraguni tu bado.
Aha, naam, aha, naam. Aha. Naam. Naam, kigezo kingine cha
Kigezo cha tatu Tuangalia kitu ambacho tunaita ni idadi ya mizani. Mizani ni nini? Mizani ni mapigo ya sauti katika mshororo, mawimbi ya sauti. Nitakuja kesho mimi, mwanagenzi nimesema. Tayari tuna idadi za silabi ambazo tunaweza kuzihesabu hapo. Hizo tunaziita mizani. Katika kigezo hiki utapata shairi ambalo mizani katika mshororo wa mwisho ni chache kuliko mizani katika mishororo mingine. Mazoea ambao wanafunzi wanayo ni kuwa wanazoea kuona kuwa mashairi huku 8 8 16 8 8 16, alafu utapata ule mshororo wa mwisho ni mfupi. Aidha uko na 8 peke yake, uko na 12 peke yake, utapata ule mshororo wa mwisho umefupishwa. Shairi ambalo liko na mizani michache katika mshororo wa mwisho, shairi hilo tunaliita msuko.
Naam.
Kisha tuko na kigezo cha pili. Utapata hili shairi ambalo idadi ya mizani ni 14, kati ya 14 na 12 katika kila mshororo. Kisha kipande kimoja ni kifupi kuliko kingine. Kama ni mizani 12, utapata kipande cha kwanza kwapi kiko na mizani 8, utao kiko na mizani 4. Jumla ni 12, lakini kipande kimoja ni kirefu kuliko kingine. Kipande kirefu haijalishi chaweza kuwa cha kwanza au cha mwisho. Kifupi vile vile. Shairi kama hili lenye sifa hizo, idadi ya mizani kati ya 12 na 14, kipande kimoja ni kifupi kuliko kingine. Ukiona shairi kama hili, basi twaliita kikai, bahari ya kikai. Tumeangazia kigezo cha mizani kwa sababu nimezungumzia mizani, na mizani ndio itakuja kutathmini ule urefu wa mshororo. Kwa hivyo hapo tutakuwa na bahari hizo mbili.
Naam.
Ndio.
Pana kigezo kingine?
Kigezo kingine ni takriri ya maneno. Takriri, uradidi, urudiaji wa maneno. Simaanishi urudiaji wa maneno kwa mshororo wa mwisho, bali kuna mtindo wa kuyarudia maneno. Hapa pia tuko na bahari kadhaa. Kuna bahari ambapo shairi hili neno moja limetumika kuanzia kila ubeti au limetumika kuanzia kila mshororo. Wapata ni mshororo, ni elimu, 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 ukienda mpaka ubeti wa mwisho, mshororo wa mwisho, elimu, neno ambalo limetumika kuanza. Shairi hili utapata pengine pia neno moja limetumiwa kuanzia kila ubeti.
Naam.
Pengine ubeti wa kwanza ukianza Kenya, ubeti wa pili ukianza Kenya, ubeti wa tatu. Kwa hivyo shairi ambalo neno moja limetumika kuanzia kila ubeti au limetumika kuanzia kila mshororo twaliita bahari ya kikwamba.
Ama kila, naam, kila mshororo. Aha.
Kikwamba, natumai umenipata. Na mashairi haya ya kikwamba ni mepesi hasa inapofika pahali pa kutoa kichwa cha shairi, mada ya shairi, pendekeza mada. Neno hilo linalotumiwa kuanzia kila ubeti au kila mshororo moja kwa moja yaweza tumika kama mada.
Naam.
Bahari ya pili katika kigezo hiki tuko na hili shairi ambalo wapata neno au maneno yanayokamilisha ubeti wa kwanza. Kwa mfano ubeti wa kwanza twamaliza na kesho kipindi kitadumu. Kisha ubeti wa pili nianze kesho kipindi kitadumu, nimalize maneno yangu katika ubeti wa pili niseme shairi tutaelewa. Ubeti wa tatu nianze shairi tutaelewa. Sasa utakuta kana kwamba haya maneno yanapinda, kwa sababu maneno ya kukamilisha ubeti wa kwanza yanatumika kuanzia ubeti wa pili, vivyo hivyo twaenda mpaka mwisho, yanapinda. Kwa sababu yanapinda, ili shairi ni pindo, na kwa sababu pia yanapinda, mnyama ambaye anapenda kupinda akitembea ni nyoka. Kwa hivyo shairi hili lina majina mawili, pindu au nyoka. Hivyo ni vigezo vya kurejelewa, kurudiwa kwa maneno. Kisha kuna yale mashairi ambayo yanawahusika majibizano. Mhusika mmoja yuko pale, mwingine yuko hapa. Kwa mfano, mwanahabari na mwalimu. Nitunge shairi ubeti moja, mimi na ukariri, ubeti mwingine wewe ukariri, tukijibizana. Hilo shairi ndio lile Hiran alikuwa akisema kuwa tusitoke hapa bila kutaja ngonjera.
Naam. Aha.
Kwa mfano nasema baba upande mmoja, kijana wake upande mwingine, wana mgogoro fulani.
Na mgogoro waletwa katika shairi, wawasilishwa kishairi. Shairi hilo majibizano kati ya wahusika wawili twaliita ngonjera.
Naam.
Na mara nyingi ngonjera twasikiza katika tamasha zetu, wanafunzi wanapenda sana kuimba ngonjera.
Mtazamaji, bila shaka ndivyo hivyo, Dawati la Lugha, bila shaka kipindi bora zaidi katika kukuza lugha ya Kiswahili. Awamu hii ni awamu ya tatu na ya mwisho, tunaangazia swala zima la ushairi. Amegusia bahari mbalimbali na natumai tutahitimishia pale swala la bahari.
Ndio.
Japo kama patakuwepo la ziada taongezea. Amegusia aina mbalimbali katika muktadha ama katika kurejelea vipengee tofauti, na nafurahi kwamba ameweza kulifafanua hilo, na natumai pale ulipo mwanafunzi, bila shaka upo katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Kabla tuende katika swala la uhuru wa mshairi, kwa sababu vile vile ya muda, pana lolote la ziada kuhusiana na bahari?
Natumai bahari za shairi bado hatuwezi kamilisha kwa sababu muda wetu ni wa kupima kama dawa. Sasa kitu ambacho mwanafunzi atafanya, anaweza fuatilia bahari zingine.
Naam.
Aende afuatilie shairi kama vile Mapingiti, shairi aina gani, bahari gani? Aende angalie Sakarani, aende angalie Mandhuma, aende angalie Msemele. Kuna mashairi mengi sana. Sasa ni juu yako uweze kukaa chini, uweze kupekua na kupata zile bahari. Na kitu ambacho nitaongeza na tulisisitiza wakati uliopita, shairi ukiulizwa bahari ya shairi, tunaweza kuwa na bahari tatu au nne kwa shairi moja. Bora utoe sababu. Usipotoa sababu, jibu lako la bahari kazi bure, sufuri. Kwa mfano, shairi hili ni la Mathnawi. Unapotoa sababu, sababu za kigezo ambacho umezingatia ili kutoa lile jina. Mathnawi kwa nini? Lina vipande viwili katika kila mshororo, ukwapi na utao. Kwa hivyo hakikisha kuwa sehemu hizo unazirejelea vilivyo.
Aha. Zungumzia muda kama dawa. Hujajua kuna dawa ya kienyeji ya kuoga ndani.
Ipo nitaifahamu baadaye pengine.
Uhuru wa mshairi, labda tuangazie swala hilo. Uhuru mshairi ana uhuru gani katika utunzi wa shairi?
Nini uhuru wa mshairi?
Naam.
Uhuru wa mshairi ni nini? Mwanafunzi anastahili kujua kuwa kuna misamiati mingi sana, visawe vingi sana ambavyo vinatumika katika mtihani.
Naam.
Hata siku hizi si rahisi upate wakiambiwa uhuru.
Uhuru wa mshairi, naam.
Wengine wanaambiwa eleza kibali cha mtunzi kilivyotumika katika shairi hili. Eleza kitu ambacho tunaita leseni ya mtunzi. Kumaanisha uhuru ni kibali, ni leseni, ni idhini.
Naam.
Bwana, ili uwe na kibali, leseni, idhini, ni kibali, leseni na idhini ya kufanya nini? Hivi ni vibali vinavyomruhusu mtunzi wa mashairi atumie lugha jinsi anavyotaka, bora aweze kuwasilisha ujumbe wake. Na unajua sasa ule uhuru tukijaribu kuuleta katika matumizi yetu ya sarufi, hasa katika uandishi wa insha, tutakuwa tumevunja kanuni za lugha. Lakini yeye anaruhusiwa kuvunja zile kanuni za lugha, bora awasilishe ujumbe wake na aweze kutosheleza kile anachokihitaji kiarudhi. Usivunje tu, sababu ya kuvunja iwepo.
Naam.
Na uhuru wa mshairi tunapozungumzia, tuko na uhuru wa kwanza ambao tunaita inkisari au inksari. Inkisari ni nini? Inkisari ni uhuru wa kufupisha maneno kitaalamu ili kuweza kupata kitu ambacho tunaita urari wa mizani. Mfano, nimesema mashairi mengi yanatungwa kwa mtindo wa 8 8, kipande kimoja 8, kipande kingine 8. Kisha mtunzi akajipata katika kipande cha pili anatunga maneno yatampatia idadi ya silabi 9.
Naam.
Anaruhusiwa kufupisha silabi fulani katika neno ili apate 8. Kwa mfano, kesho mimi nitafika. Hii ni mizani 8. Ni mizani 8. Kesho mimi nitafika. Mizani 8. Tuseme kwa mfano anataka kupunguza, anaruhusiwa kupunguza neno fulani. Kesho mimi tafika. Ametoa ni, amedondosha ile silabi. Na mara nyingi huu mtindo uhuru wa inkisari, wanafunzi katika mitihani ya kitaifa watapata watunzi wengi wanajaribu kutia alama pale ya ritifaa kuonyesha kuwa silabi imedondoshwa.
Naam.
Kwa hivyo anapotumia pale si lazima tena usiseme kuwa ukikosa pale hujatumia ritifaa uanze kubeba matawi ndani ya jumba la mtihani.
Naam, naam, naam. Aha.
Kuna uwezekano waweke au wakose kuweka.
Yuinua mkono asema naomba alama.
Sijaona ritifaa. Sasa inkisari ni huo uhuru.
Naam.
Na mbona mtunzi atumie inkisari? Tumesema ili kutosheleza idadi ya mizani anayetaka katika mshororo. Sasa kauli hii tuishughulikia vipi? Kwa sababu napenda sana, ni mimi nimezoea kuandaa wanafunzi katika masuala ya mtihani ya kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo lazima nikuelezee jinsi ya kuiweka kwenye karatasi. Umeulizwa swali pale, tambua uhuru wa mtunzi uliotumika katika shairi hili. Umeenda kwenye shairi lako umelipitia, kisha ukaona kweli neno fulani limefupishwa. Utakuja pale utatuambia andika vizuri. Herufi ya kwanza romani utasema kuna inkisari ama inksari. Usinitolee maana inkisari. Mfano, mefika badala ya nimefika. Utakuwa sawa kwa sababu natuonyesha uhuru ni uhuru kutokana na nini, amefupisha nini.
Aha, amefupisha nini hasa? Naam. Aha.
Kwa hiyo lazima ukamilishe kauli yako hivyo, na utapata mara nyingi ukifanya hivyo, ukimpata mtaini mkarimu atakupatia zako mbili alama kwa swali hilo moja na jibu hilo moja. Kisha uhuru wa pili, tuko na kitu ambacho twaita mazida. Mazida imetokana na neno zidi, kumaanisha mazida ni kinyume cha inkisari. Mazida ni nini? Kule kurefusha maneno fulani kitaalamu ili kuhakikisha kuwa unapata ile idadi ya mizani unayohitaji. Mbona nimesema ni kinyume? Wakati fulani mwanafunzi mtunzi anaweza kuwa anapungukiwa na idadi ya mizani katika mshororo fulani. Anataka apate mizani 8, lakini utunzi wake unampatia mizani 7. Anaruhusiwa kurefusha tu neno fulani kitaalam ili aweze kupata ile idadi ya mizani ambayo anahitaji. Sasa kumaanisha kwa ufupi, mazida ni kinyume cha inkisari. Inkisari tunafupisha, lakini katika mazida tuwazidisha kutokana na mzizi zidi. Sasa hizo huru mbili, mazida na inkisari, haya mambo mawili yanakabiliana na masuala ya mizani.
Naam.
Kisha naenda katika kitengo kingine cha uhuru wa mshairi. Tuko na kitu ambacho tunaita tabdila. Tabdila ni nini? Tabdila ni kule kubadilisha sauti. Unabadilisha silabi fulani katika neno ili kupata mtiririko wa vina. Vina vyangu ni ri, ri, ri. Kisha katika mshororo fulani natunga kesho tutaweka vitu kwenye kabati. Sasa ile ri imekuja ikachafuliwa na t. Nina uhuru wa kutoa hiyo t niweke ri. Tutaweka vitu kwenye kabari. Utajuaje kuna kitu kinaitwa kabari cha kuweka vitu? La, bila shaka wazo lilikuwa ni kabati, lakini kwa sababu nataka ri nitaweka pale kubadilisha ile sauti. Twaita hiyo tabdila. Tabdila nyingine inaweza jitokeza kwa kupindua maneno. Neno kiu, nilikuwa nataka ki kama vina vyangu, nikiandika kiu pale mwisho itakuwa u, naweza badilisha hilo neno likawa uki, kwa hivyo nitapata ule mtiririko wa mizani. Kwa hivyo hiyo ni tabdila. Na vile vile tuna kitu ambacho tunaita kuboronya au kuboronga sarufi. Kuboronga sarufi ni nini? Kuboronga sarufi ni kule kubadilisha mpangilio wa kawaida wa maneno. Nitakuja nyumbani kesho. Nyumbani nitakuja kesho. Nitakuja nyumbani kesho. Nimeitaja kitenzi, kielezi, kielezi. Nitakuja nyumbani kesho. Kisha nibadilishe niseme kesho nitakuja nyumbani. Yawezekana. Hapo tayari nimeboronga. Na mbona nimeboronga? Siborongi tu. Naboronga kwa sababu nataka ule mtiririko wa vina. Vina vyangu ni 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 ni. Kesho nitakuja nyumbani kesho. Sasa katika hiyo sentensi neno langu la mwisho ni kesho. Nikiweka kesho itabadilisha ule utabadilisha ule utaratibu wa nini nini. Nitaangalia katika hii sentensi neno lipi ambalo linaisha na ni, nitaliweka kule mwisho. Kwa sababu nitasema kesho nitakuja nyumbani.
Nitapata ule mtiririko wa vina. Kwa hivyo hiyo tunaita kuboronga sarufi.
Naam.
Maswala ya vina nimegawa kivi: kuboronga sarufi, tabdila. Maswala ya mizani kuna inksari, mazida.
Mazida, naam.
Kwa hivyo natumai mwanafunzi anaona tofauti iliyopo. Kisha kuna pia ule uhuru wa mtunzi kukabiliana na upungufu wa kitu ambacho tunaita mizani. Nini? Misamiati.
Msamiati, naam.
Huyu bwana hana misamiati, kwa hivyo anataka kukabiliana na ule upungufu wa msamiati, kwa sababu ana hoja za kutungia shairi, twamruhusu bora akope misamiati pahali fulani na atie. Ndio sababu utapata wanafunzi wengi wanasema kuwa mashairi mengi sana hayaeleweki. Hapa kuna uhuru, na huo uhuru vile vile tutaupata tena katika kipengele kingine cha ushairi. Uhuru wa kwanza, tuna kitu ambacho tunaita utohozi. Utohozi ni nini? Utohozi ni kuswahilisha maneno ya Kiingereza yasomeke kana kwamba ni Kiswahili. Nurse, nesi; headmaster, headmaster. Tumetohoa. Torch, tochi. Alikosa neno kurunzi, kwa hivyo ikabidi achukue lile neno la Kiingereza alitohoe. Huu ni uhuru, na vile vile utapatikana chini ya kitu ambacho tunaita tamathali za semi katika shairi. Na uhuru huo unapotumika, mtunzi anautumia ili kukabiliana na upungufu wa misamiati. Uhuru wa pili, kuna kule kukopa lahaja au kukopa kile Kiswahili
Pale pale katika utohozi labda ya kwa kiwango kikubwa ndio ni upungufu wa misamiati, lakini inawezekana vile vile ni swala la vina kwa mfano.
kengeushi.
Yawezekana pia kwamba umeangalia kurunzi, umeona kurunzi na ina mizani mingi zaidi ya tochi.
Yawezekana kwa kiwango fulani
Aha, na labda pia vina kwamba labda ni chi chi chi, kwa hivyo aha.
anaweza pata, lakini kwa kiwango kikubwa sana utapata ili ukope msamiati kutoka kwingine, basi hauna msamiati wako.
Naam, bila shaka. Mhm. Mhm.
Hasa utawasikia vijana wakiongea, mbona utapata mazungumzo yao yana kitu ambacho tunaita kuhamisha msimu, kwa sababu utakuta kuna upungufu wa misamiati fulani.
Mhm. Mhm.
Hata utapata wanatoa kwa sababu hawana msamiati mwafaka kurejelea kitu fulani. Kisha kuna kisakale kinapotumika, kile Kiswahili cha kale na pengine lahaja zinapotumika. Mtu anakopa lahaja kutoka kwingine, anakopa Kiswahili kile cha kale kilitumika miaka mingi sana. Kwa mfano nyuni, ndege, insi, binadamu, mahuluti, binadamu, anasema beramu, bendera, ngeu, damu.
Mhm. Mhm.
Hiki Kiswahili cha kale
Mhm. Mto kwa sheria yaitwaje hili?
nini?
Sehemu ya malazi ya kulalia ile, mto na aha.
Mto ule sasa mgunda ni shamba hilo.
Kuna mgunda. Nimelisikia hilo pia bila shaka.
Sasa unapata sasa mtu anakopa tu kwa sababu hana msamiati halisi na anaweka katika shairi lake.
Mhm. Mhm.
Na unajua anapotumia ile shairi sasa, anapolitunga, wale ambao hawana yale mawazo ya kukopa, utapata wanasema misamiati ambayo imetumika ni migumu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya uhuru wa mshairi. Mwanafunzi ataje uhuru, atoe mfano wa uhuru katika shairi na ataje hilo neno katika hali nzuri linastahili kuwa vipi.
Aha.
Atakuwa amekamilisha hatua zake.
Bila shaka naona muda wetu upo nasi. Pana sehemu ya muundo na umbo la shairi, sijui kama sehemu hiyo tuiachie iwe uporo ama labda tugusie tu.
Tunaweza yani, kwa sababu tulikuwa tushaizungumzia wakati uliopita, nataka kubainisha hasa kwa mujibu pia wa waandishi wengine.
Naam, naam. Aha.
Nilikutana na mwandishi Bi Maria Mvati, pia utapata alijaribu kutofautisha kati ya muundo na umbo. Umbo ni nini? Kile ambacho utakiona wazi ukitazama kitu. Nikitazama hapa nitaona kitu, nitaelezea kile ambacho nitakiona juu juu, nisiingie kwa mambo mengi.
Mhm. Naam.
Hasa katika umbo la shairi, ukifungua tu karatasi lako, ule ukurasa wa mashairi, je, ni nini ambacho umeona ikakufanya ukaelewa kuwa hili ni shairi na si insha? Sababu ni kwanza kuna kichwa. Pili, kuna idadi fulani ya mishororo katika kila ubeti. Tatu, kuna idadi fulani ya beti. Nne, kuna mgawanyo wa vipande, idadi fulani ya vipande katika kila mshororo. Tano, pengine shairi lile liko na kibwagizo ama liko na kitu ambacho tunaitwa kituo. Kibwagizo ikiwa kinarudiwa rudiwa, lakini ni kituo wakati ambapo kitatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Sasa kumaanisha unaponipatia swali la umbo la shairi, angalia shairi, jibu la kwanza, kama kuna mada, shairi hili lina kichwa.
Shairi hili liko na beti 7. Shairi hili liko na vipande viwili katika kila mshororo, ukwapi na utao. Hayo ndio majibu ambayo yanahitajika katika umbo. Lakini katika sehemu ya kichwa nimepata changamoto sana. Mwanafunzi anapatiwa swali la A, pendekeza kichwa mwafaka kwa shairi hili. Amependekeza. Pale sehemu ya cha anapata swali la umbo, anasema shairi hili na kichwa, na anatoa lile kichwa chake ambalo lilikuwa ni jibu ambalo lilitoka katika sehemu ya A.
Leta kule chini na.
La, hiki ni kichwa ambacho kiko katika shairi limetungwa pale.
Aha.
Kwa hivyo hakikisha kuwa unazingatia hayo. Muundo, tunaingia kwa vigezo vya ndani kidogo. Muundo, jaribu kuangalia mpangilio wa vina, chora ile mistari, tuonyeshe vina katika lile shairi. Tuonyeshe mpangilio wa mizani, tuonyeshe ili shairi liko na mizani imepangwa vipi. Kama ni 8, tuonyeshe ni 8 8 katika ubeti wa mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama mshororo wa mwisho na mizani 8 pekee yake, kipande kimoja, tuonyeshe ni 8.
Naam.
Kwa ufupi, tunaposhughulikia masuala ya umbo na muundo, ni bayana mwanafunzi aelewe kuwa sina shairi, lakini nikisoma maelezo yake nitachora lile shairi nilipate.
Aha, naam.
Ikiwa maelezo yako hayawezi nipatia picha ya lile shairi ambalo umepewa pale, basi haujajibu umbo wala muundo, utakuwa umejibu mambo mengine tofauti.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ndio hayo.
Mwalimu Joseph Otieno, shule ya upili ya St Joseph Mumias, asante kutenga muda wako basi kuweza kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Upande ule shule zishafunguliwa bila shaka.
Shule zimefunguliwa, tunaendelea na juhudi za kuandaa wanafunzi wa kidato cha 4.
Aha. Aha.
Ndio moto unawaka.
Nyinyi huwa mwanzi na mtihani, baadhi ya shule naona mwanafunzi hatua tu hivi mtihani ndio hivyo.
Huwa tunaanza hivyo, lakini wakati huu tumechukua mkondo tofauti kwa sababu muhula umekuwa mfupi, ni mfupi kupita kiasi.
Aha. Naam. Mhm.
Kwa hivyo watu wanang'ang'ana kabisa kumaliza kazi ya mtaala ambayo itakuwa tutaki kiporo mwaka ujao.
Naam. Aha.
Tutaka tumalize kile.
Ukiona nikizungumza naye kuhusu mtihani, basi ndiye mwalimu anayesimamia mitihani katika shule hiyo ya St Joseph Mumias. Bila shaka kazi nzuri ambayo unaifanya upande ule wa pili. Asante mtazamaji kwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Shukran mwelekezi Hiran Mugaisi. Mie ni Dalmus Sakali. Sijui kama una lolote la ziada tuki no.
Niko na lolote la ziada pengine kuwakumbusha watazamaji wetu kuwa video Tumbo Lisiloshiba iko tayari, dira ya ushairi na fasihi simulizi, vile vile kitabu kimepikwa kiko tayari.
Aha, naam.
Ukipiga simu wakati wote kuanzia Jumatatu, basi tutakufikishia.
Mhm.
Nambari ya simu zile tulisema 0704 199 012.
Aha.
Ukipiga tutakuelekeza jinsi tutakavyopata. Bungoma tutapata kwa urahisi kuliko popote pale. Kwa hivyo ndio hayo machache tu.
Aha.
Ndio.
Bila shaka video yenyewe mimi nishaitazama, kazi maridhawa ambayo ameweza kuifanya, uchambuzi wa aina yake kabisa wa Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine.
Siloshiba.
Bila shaka kongole wewe mwalimu Malata na wote ambao mliweza kushirikiana nao katika video hiyo. Shilingi 1000 tu kama sija.
Shilingi 1000 kwa shule.
Aha, naam.
Lakini kama ni mwanafunzi binafsi au mwalimu binafsi pia tuweza kaa chini tuweze kuongea ili tuweze kumfaa kila mmoja.
Mhm. Kuzungumza. Naam. Mhm. Naam.
Na
Shilingi 1000 na kisha upate pasi katika mtihani. Vipi wewe? Kuna yule ambaye anataka apewe bure, utapewaje bure kitu cha thamani?
tayari tutakupatia bure West TV.
Asante. Bila shaka.
Tazama ndio.
Asante mwalimu Joseph Otieno. Shukran wote ambao mmeweza kufanikisha kipindi hiki. Kwa niaba ya mwalimu Malata ambaye vile vile ana mgonjwa hospitalini, tumtakia shufaa mwalimu Malata, mgonjwa wako bila shaka tumtakia kila laheri. Usikose kuwa nami hapo saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni, kisha kipindi cha Ngware, masuala mbalimbali ya siasa. Nitakuwa basi nazungumza na mmoja wa viongozi katika eneo hili kuhusiana na siasa. Kwa hivyo usikose kuwa nami wakati huo, kama sijakosea itakuwa ni mbunge mmojawapo. Kwa hivyo tukutane wakati huo. Shukran na kutakia kwa sheria
Ungemwalika mkuu wa sheria bwana. Amos wako alikuwa mkuu wa sheria, singemwalika?
tumwalika tu mwaliko.
Tungekuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza.
Shukran na kutakia wakati mwema. Tukiondoka saa ngapi? Saa 7 hadi saa 8 pana kipindi cha burudani viwanjani, masuala ya michezo michezo namna hiyo. Wenyewe wanasema namna hiyo. Kwa hivyo usikose kuungana nao. Shukran, kwa heri.
Asante.
West TV, tazama ilivyo.